He never planned to hurt anyone, only to protect his mother.
Sasa kuingia kwangu nikasikia uwi huko kwa mama anabeka duru. Kwenda kuuliza ni nini, nikapata ule jamaa tulikuwa anakuta naye anatandika mama.
One night, one scream, and everything changed.
Kwa ile bahati mbaya, ule bro wangu mwingine alikuwa na kisu akamdunga karibu na roho. Nilikongoa mlango. Na askari akaniambia fungua, kalenga. Kafungua. Akamuuliza ni nini, akaniambia wewe utaenda kusemea mbele.
From home to a prison cell, jailed for stabbing his own relative while defending the woman who gave him life.
Hiyo kifungo hiyo nikutumikie. Nikafungwa bila faini. Mbondi nikakatazwa. Majina yangu naitwa Dennis Chema na nyumbani hapa Isangwa. Kwa masomo nianza Isangwa, nikatoka Isangwa, nikaenda mpaka Ekanga. Hapo nikafika class 4, nikarudi tena Isangwa ndio nyumbani. Nikafika 7, shule ikanishinda. Sasa nikaanza ile kazi ya kuuza mananasi hapa Kalundu. Sasa hiyo kazi ya mananasi nikatoka nyumbani nikaenda hapa Kalundu. Huyo jamaa naye best wangu kwa sababu alikuwa ni Thokwe. Yaani akaona kama mimi yani niko na shida, mimi nikamulilia mimi niko na shida. Akaniambia waje mimi nikuajiri kuuza mananasi kwa sababu yeye anapanda na anaenda Thika, analeta mzigo. Kumaliza mzigo mimi namwambia mzigo sasa maliza. Akaniambia kama niko na pesa napatia bibi yake. Sasa mimi nikabaki Kalundu ninatembea na wheelbarrow, kuna ile ya 10, kuna ile ya mbao, kuna ile mzima. Customer anataka hivi unampatia. Sasa ile sababu ya kukataa shule kwetu hatukuwa na uwezo. Babangu alikuwa mlevi, akuuliza pesa na mama, mamangu anamuuliza pesa, anasema hana pesa. Mama sasa naye akaenda akarudi kwao, tukabaki hapo nyumbani na buda yangu. Hakuna shule. Mama sasa arudi kwa mahali alizaliwa. Akarudi kwao. Yaani tunasema anaenda kwa kwao. Unajua sasa tunabaki na baba hapo. Baba anakuja anakuwa full compact. Anaelewa, kesho anaamka anaenda. Kwetu tulikuwa 6. Tulikuwa 6. Kwetu ndio mimi ndio wa pili. Na bro ule mkubwa mimi nikamfuata, na ule mwingine sasa ananifuata naye mapacha. Kwetu tulikuwa 6. Sasa hiyo maumo yake kisomo ndio ikakatika sasa. Sasa kisa hapo ya maisha yangu sasa ikuje pinduke. Tukakunywa hapa, yani tulikuwa kunywa hapa kwa Jeni na kasini yangu. Tukakunywa tukalewa. Kwa njia tukutembea kwa njia, hakuna mwingine anaweza kuambia mwingine. Sasa naye akaenda akaamua kwenda kwao. Na mimi sasa mimi nikaingia kwangu. Bibi yangu alikuwa hapo. Nikaingia kwangu. Sasa kuingia kwangu nikasikia uwi huko kwa mama. Anabeka duru. Kwenda kuuliza ni nini? Nikapata ule jamaa tulikuwa anakuta naye anatandika mama. Nimuuliza kwa nini wewe unatandika mamangu? Akaniambia hata wewe hata huyu mwingine huyu mdogo wenu hakuna kitu mnaweza kuniambia. Nikamwambia wanataka fujo tu. Sasa huyu bro mwingine wangu akaamuka na yule mwingine akaamuka. Tulikuwa watatu. Tukamchangamkia. Kwa ile bahati mbaya ule bro wangu mwingine alikuwa na kisu akamdunga. Sasa ukaamka asubuhi tunaona kama hiyo maneno inaisha. Kuamka asubuhi askari ndio anamfunga hapa yani karibu na roho. Lakini roho yake ikufikiwa. Alibleed sana. Unajua sasa tulikuwa walevi tuwezi kujua kama anaumia. Sasa kumuuliza anapikia mamangu nini? Anasema alimbika kwa sababu ndio tumtandike. Kwa sababu yeye anasema yani anasomea taekwondo, sijui nini, hakuna mtu anaweza kumweza. Unaona? Sasa sisi tukamchangamkia sasa na brother yangu. Ni kweli huko anasomea taekwondo kwa Mombasa. Na ile nguvu yake sasa kama yeye anajua vita, akaamua kufuruka kila nyumba. Kwa sababu hakuna mtu uko na nguvu yake. Unaona sasa? Sasa na inabidi wewe kutandika mama kwa sababu hata kama uko taekwondo sikia mbaya kwa sababu hiyo ndio anidisana ndio mamangu. Na sasa kutoka kwa mimi naenda nipika mamake. Sasa mimi nilikuwa nataka heshima tu idumu.
Kumbe yeye ashaumia. Na hakuna mtu anajua. Nilikongoa mlango. Na askari akaniambia fungua, kalenga. Kafungua. Akamuuliza ni nini? Akaniambia wewe utaenda kusemea mbele. Sasa mimi nilikuwa niko peke yangu, kufika mbele hata mama uko hapo, brother mwingine uko hapa. Unaona? Sasa hiyo kesi sasa nikaenda mpaka kotini. Nikamwambia hii mambo ya kwenda kotini, tulize kinyumbani, tuongee kama watoto. Nikamwambia auntie yangu. Akaniambia nataka tuende tumalizie kotini. Mara ya kwanza tulipelekwa hapa polisi. Polisi tukakaa 2 days. Mandi kuamka kotini. Kwenda kotini, nikasoma mashtaka, nikakataa. Nikaenda rumandi. Rumandi nikakaa mwaka mmoja. Brothers yake wakatoka Mombasa. Sasa jaji akasema hii kesi si ya nyumbani. Akamuuliza kwa nini siwezi kumalizia hii kesi hapa? Na hata kama ni mbuzi, yani kwa sababu sio mwaka damu tukuchinjie. Mama akasema anataka mpaka prison. Tusimame kadoki kwa sababu hiyo ni madhara, yani tunaumiza mtoto wake na uko Kenyatta. Sasa akasema mtoto wake kwa Kenyatta hajui kama atapita. Kwa hivyo yani kama tunamuua. Unaona? Ikasonga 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 hapo. Nikaona hapa tunaumia. Mama hapa anaumia. Brother yangu hapa anaumia. Chakula anakula ishibi. Hata mimi ni vile vile. Mamangu alikaa wiki moja rumandi. Akatoka na faini 10,000. Unaona? Sasa kila tuenda kotini, mama yeye anatoka nyumbani ndio anatuletea chakula, anakuja anatuuliza kesi, tunamuuliza sasa hii kesi itaendaje? Namwambia sio ndio mlete hapa. Tukuja yani tuombe msamaha ndio aniachilie. Mama akasema hataki kulipwa, anataka mimi nifungwe. Akasema lazima mimi nifungwe. Niko na mang'aa, niliumiza mtoto wake kutoka 2017 mpaka 2016 nilikuwa rumandi. Nilikuwa rumandi. Sasa hapo unajua hapo unakutana na walimu, nikawaelezea kila kitu, akaniambia nikufika kotini. Kwa sababu nilikuwa tunaenda Monday. Akaniambia mzee mwingine akaniambia kwenda kotini, nenda inue mkono ndio hao wengine waende nyumbani na ndio mamako aende nyumbani, ile pesa yake anatoka na bondi. Hiyo koti ndio itampatia pesa. Hiyo siku ya kwanza nikaenda rumandi siku ya kwanza. Nikakuta watu wengi siwajui. Sasa kule kuongea yani lazima utambulishe hapo kwa ukifika rumandi. Kesi yako ni nini? Huwezi kuingia bila kuulizwa kesi yako ni nini. Nikamwambia kesi yangu ni vita. Akaniambia hiyo, mzee mwingine akaniambia ati hiyo si kesi kubwa, ndio kubali. Sasa wazee hapo tu wala wa nyumba hapo katika hiyo rumandi wakanishauri, mimi nikamwambia watu mimi niende nikubali. Huyu mzee akaniambia kukubali, huyu mamako ataenda nyumbani, huyu brother wako ataenda nyumbani, huyu mwingine ataenda nyumbani, wewe ubebe hiyo msalaba kama wewe. Sasa hiyo msalaba mimi nikabeba kama mimi sasa. Jaji aliongea akaniambia wewe ndio wa Dennis Kiama, akamwambia ni mimi. Akaniambia haya, kesi ya kwanza ukavunja mpaka ukaumiza mtu na huko itabisha kama anaweza kuumia. Akamwambia mimi sikuwa naelewa kama anaweza kuumia kwa sababu yeye alikuwa mlevi, hata mimi nilikuwa mlevi. Pengine ni kama chupa ilimwangukia, akaangukia chupa ikamdunga. Sasa naye alikuwa anaandika kama nilikuwa na kisu. Hiyo kisu sasa mimi nikaacha. Hiyo nikasema hakuna kisu, ni kichupa. Jaji naye akaniambia nakufunga miaka 3 gerezani. Nikamwambia mimi sikuwa na silaha, alikuwa na chupa na tulikuwa walevi. Akaangukia chupa ndio akaumia. Naye hapa anaandika niko na kisu. Mimi sikuwa na kisu. Nikamuuliza sasa hiyo si nyingi? Akaniambia kifungo yako ndio hiyo, ndio unaenda kutumikia hiyo kifungo. Sasa kutoka kwa koti, kutoka kotini. Mama akasikia kama mimi sio fungwa. Mamangu nikapelekwa polisi, nikaambiwa wewe unafungwa miaka 3 kwa sababu faili nilikuwa na faili karatasi yangu miaka 3. Sasa mimi nikuweka ile manguo ya zebra. Mamangu akakuja akaniona akaniambia usiwe na wasiwasi. Kila kitu yote ulikuwa unataka mimi nitakuletea. Akamwambia haina shida. Kwa sababu hapa kuna wanaume huko hapa. Hiyo maisha mimi nitang'ang'ana na hiyo maisha. Nguo yangu nikatoa hii ya raia ikafungwa, nikapatiwa Ya polisi Kuongolo. Nikaweka. Sasa nikuweka hiyo manguo, kifungo yangu sasa niende kutumikia kifungo yangu. Kesho asubuhi kuamka nikaitwa huko mahali inaitwa Dogs. Kaenda kuniuliza kwenu ni wapi? Unajua kazi gani? Nini na nini? Nikasema mimi kile kazi mimi najua ni ya kulima, naweza kulima, naweza kupika matofali. Kaniambia sawa. Nikaandikiwa kati. Nikaambiwa sasa hii uko tena ukuamka asubuhi saa 2. Genje yako ndiye utikacha. Utikacha yani unaenda utikacha unafanya sukuma kama ni mwembe, unaweza usikanishe mwembe na chungwa kama na ndimao. Tukaenda kwa rumu yetu kwa sababu ni kama hall. Tukaenda huko tukapatana na wazee wengine huko hata wa nyumbani. Sasa mimi nikasikia kama tu niko nyumbani tu kwa sababu si uko peke yangu. Akanipatia kondolo mahali ya kulala. Sasa yani prison ni mbaya. Si nzuri. Ni mbaya. Kwa sababu unaweza kupata afande anakuja anakutandika bure. Hakuna kitu anamfanya, anakutandika tu. Ukimuuliza sasa ni nini, anakuambia unakuja hapa kurekebisha na haki. Sasa hiyo haki unaamka kuna mvua, wewe unatandikwa kwa mvua, unalalishwa chini. Unaona kama hiyo ni dhuluma tu. Nilipatikana na kiliko nikismoke hapo hapa ndani. Nikauliza hii kiliko inatoka wapi? Nikamwambia nilokota hapa. Akaniambia nenda hapo ulokote uniletee. Hai, sasa nikajaribu kurokota wapi sasa nitarokota nini? Sasa wewe kupatikana marufuku, unasikia watu wa nyumba wanasema kupatikana marufuku kubwa kama jeshi. Usisema huyu ni usema huyu. Wewe maliza hiyo kesi peke yako. Nikamwambia afande hapa nilikurokota nini na nini, akaniambia utanionyesha mahali unarokota. Sasa nilikuwa hapo kuangalia, akaniambia hii sasa utaangalia nini? Akaniambia twende dogs. Nikamwambia nilale tu. Nilala na tumbo flat, mkono huko miguu. Matako akatandika ni huko miguu. Kanitandika sana. Kaniambia siku nyingine nikupata na kunya kiriko. Utaniambia kiriko nani yule anaenda kwa duka anakununulia anakuletea. Kwa sababu kiliko huko kunya fegi huko ni marufuku. Kutandikwa tu ni kama kawaida tu, kutandikwa ni kama kawaida. Kama sasa mko kwa shamba mnalima, ila sasa mnasimama hivi. Hakuna kusimama. Kama tu unashika jembe, utasimama hiyo mkufika mwisho. Hakuna kusema unachoka unasimama, no. Kushika jembe hivi. Maliza. Mamangu akajaribu pesa auze kicheka ndio nikuja nitoe. Naye nilifungwa bila faini. Hiyo kifungo hiyo nikutumikie. Nikafungwa bila faini. Mbondi nikakatazwa. Hiyo kifungo sasa lazima hiyo nikutumikie. Unanipata? Kwa sababu huyu mwenye kumuumiza pengine anaweza kuwa na hasira, unaweza kumwachilia. Jaji akasema anaweza kuachiliwa, naenda mafanya ile madhara tena. Kwa hivyo waje huyu nimfunge miaka 3 na yule mwingine akae ile kitu, yani mimi nikumaliza kifungo yangu, ile hasira yake isatoka kwa roho yake. Hiyo kilikuwa inaingizwa, inawekwa kwa mbuti. Inawekwa kwa mbuti. Yaani kwa asili yako ya ndani hii. Hiyo kiliko ndio ufika nayo kwa nyumba. Kama hakuna njia nyingine. Inaingizwa na tumbo. Unabeba na tumbo ndio unakuja unasikia kama huyu anataka kuzaa. Kuzaa kwake ni kiriko. Ndio anataka kuzaa sasa. Anaenda sokoni akafanya yani akarokota mafitu nini nini. Sasa huyo ndio anaenda kuzaa sasa. Kama sasa hakuna kiriko, huyo jamaa kumaliza kuzaa, kiriko itapatikana, watu wa capital watakunywa, wafungwa watakunywa, kirangaza atakunywa. Na si bure. Utoa nyama kama utoa viazi, kama utoa maharagwe kikombe nusu. Nyosi mbili tu. Hiyo kiriko. Papu mbili unapatiana maharagwe. Kwa sababu wewe usikuwa na kiu, unapatiana maharagwe yako. Wewe utakula ungali bila boga. Na kama uko na tumbo nare, kuna watu hapo wanasema asa yani amezoea chakula hii, chakula ya jela. Nani anataka kunisaidia? Na wewe akusema kumsaidia, naye utakuwa kama bibi yake. Analala na wewe. Watu wa sasa kitu saa 7 saa 8 watu washalala. Anakupimia jicho, oya. Tunilipa chakula yangu. Watu wanaenda tu wanateremsha bendera, wao wanapikwa maji.
Alisema hakuna kulazimishwa, ni wewe mwenyewe. Kama saa hii unaweza kumwambia shika hii 100 ni yako. Na kesho shika ingine ni yako. Kesho hii ingine ni yako. Hiyo sasa wewe nitakulipaje? Kaniambia sasa ukula chakula yangu wiki mzima hata niangushie. Angusha ngari kwangu. Sasa wewe kuambia angusha ngari wewe utajua tu. Utaenda kwa choo malizana naye. Hata mwingine anatoa mpaka matiti kama mwanamke. Matiti. Anatoa kama mwanamke. Kwa sababu ile anazoea kupikwa maji. Yaani kama yeye anazoea, yeye hawezi kusimama tena. Sijui ni nini yani nitembea wa. Yani anaongea kama mwanamke. Mimi sio pata mmoja tu akufanya hivyo. Akamwambia brother, sasa unafanya bro nini? Kaniambia shughulika na maisha yako. Unajua kama mimi ni gereza hii. Unajua miaka yangu ni ngapi? Nikamwambia hata miaka mimi sitaki kujua. Kaniambia anaenda miaka 10. Najua ataenda raia lini. Kwa hivyo wacha sasa nimfanyie hivyo kwa sababu ya chakula yangu. Sasa nayo kupatikana na askari kama unafanya hiyo tabia hapo. Wewe chopo yangu kama ulikuwa unafungwa miaka 2 kama mwaka moja. Anakupeleka kokoti. Unaenda unahukumiwa. Huyu anafanya hiyo tabia mbaya, anatoba mwanaume. Judge naye anakuongeza pesa, anakuongeza miaka. Kama alikuwa anafunga mwaka moja, anakuambia nakuongeza miaka 2. Upatikana naye mambo ya vita, baada hakuna mambo ya vita. Vita tu ni askari tu. Lakini sisi walaia huko hakuna vita. Sasa hivi kumtandika, afande yule anachukua hesabu anaambiwa huyu anatandika fulani. Wewe anakuambia kuja. Mnaenda kumalizia kwa dogs. Anakutandika kesho wewe utapika mtu. Huko pia simu zinakuanga, lakini ile simu hapo inakuanga sana. Ile hapo kwa uende kwa welfare. Welfare sasa ndio unaweza kupiga simu. Lakini ingine ya jela sasa yule anaweza kuwa na simu mtu wa capital. Wa capital anaingianga na simu. Capital. Yaani kama shughuli zake anapiga shughuli zake, anaingia na simu yake. Kwa sababu mtu wa capital si kama warumadi. Huwa capital anaweza kugojea kifungo yake akimbia na maisha. Sasa huyo hakunanga nini na nini kwa kumsumbua. Anakwambia kesi yako nayo itamfunga maisha. Sasa uwa, sasa fanya nini? Mpaka askari sasa anasema achana na watu. Huko prison pia kuna watu wanafunga bure. Si wote wanakosa. Wengine hapa wanafungua bure, yani sijui kama ni koti na sijui yani ni nini. Yaani mtu anakuambia hakufanya chochote. Naye ashafungwa. Unaona? Anumia. Sasa huyo sasa anafungwa bure anasema naye akotoka. Ule sasa anampeleka huko, ndamfanya hivi, ndamfanya hivi. Ila zile hasira sasa ile nilipitia magumu sana. Kwa sababu nilikuwa na bibi yangu na watoto. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaweka wasiwasi. Sasa sijui watakula nini, siko karibu, siwezi waona. Unaona? Sasa mimi nyingine mimi nasema hiyo makubwa yote Mungu acha niachie Mungu atawalinda. Kwa sababu siwezi kuruka, mimi si ndege, siwezi kutoka. Kila kitu mimi nilikuwa nategemea. Bibi yangu alikuwa anatumana. Hiyo vitu ya kutuma mama zinanifikia. Unaona? Niliani nilikuwa na maisha magumu hapo. Maisha hadi nikavumilia. Mpaka akafika mahali akaenda. Kutoka gerezani sikumpata. Niliamka asubuhi, kukaingia watu wa kutoka kwa chief. Akakuja mabarua, nikaitwa. Tulikutwa tuseme watu 70. Nikapata kama kuna order inatoka kwa koti. Halafu uko na kesi kidogo kidogo waachiliwe. Sasa mimi nikafaidika hapo. Tuseme kama uko na mwaka kama miezi 6, yule yani anatumikia kifungo akafika kota kama nusu. Hii ingine aenda amalize kwa chief. Hata kama ni slasher uende kutoa nyasi. Sasa mimi nikatolewa sasa. Nikaenda kutumia hiyo kifungo yangu nikaenda kumalizia kwa chief. Hiyo siku sasa niachiliwe, nikilisema Mungu ni mkubwa. Kama jamu ni anitoa hapa Misri, Mungu wangu ni mkubwa. Kwa sababu hapo nilikuwa kila siku tu ni vita tu. Yaani nikasikia yani kama sasa nasikia wakangua ya raia. Yaani nikasikia kama siamini, sikuamini macho yangu. Nilikuwa naona tu nakaa huko tu. Yaani nikafurahi yani kwa roho yangu, yani ikuwa na furaha. Nikaachiliwa, nikafika nyumbani nikapata mama. Mama alikuwa anaona kama natoroka. Nikamwambia sasa achiliwa. Akakataa, akaniambia kama wewe unatoroka. Nikamwambia nitoroka naenda wapi? Huwezi kutoroka polisi unaenda mahali.
Unatafuta kama yani sijui unatafuta kama nini. Hata mama akaniambia kama unaachiliwa ni sawa. Hata akafurahi akaniambia hata mimi sasa mfunguzia kwenda kila Sunday anakuja kwa kuniona huko prison. Akaniambia unanipunguzia. Mabrother zangu wengine sasa wakakuta sasa aenda Nairobi, wengine Mombasa. Sasa vile sasa nilifika nyumbani, nikauliza sasa bibi yangu kwa wapi? Akaniambia sasa aenda kwao. Kwa nini? Alisema hawezi kuvumilia hapa, bwana yuko, yaani hana chakula. Akaenda nyumbani. Na tulikuwa na kijana mmoja. Na yani nisikia yani ile jaba yani iliingia yani kwa roho yangu. Yani unajua sasa kuachiliwa prison kuna change. Unajua sasa kama ukwenda kwa shamba uko na mskari hapo nyuma, yani anakusikia kiboko. Sasa niko huru, yani hakuna mtu ananiambia simama, niko free. Maisha huko sitaki. Sasa tukwambia mtu yani aenda prison yani mazuri, ni babaya. Vile sasa nilitoka gerezani nikaanza kazi ya kupanda boga, miti, nashikanisha miti. Ni kila kitu mimi nilitoka nayo yani ya muhimu. Ni kazi ya mbao, najua. Kutengeneza kitanda najua hiyo. Na kitanda yangu siwezi kupigia msumari na kuweka na super glue. Kitu kizuri kinatoka prison. Kitu mimi naweza kuambia maboys wa mtaa, hasira si nzuri. Unaweza kufanya kitu kwa sababu ya hasira upate kama uko hapo. Uko mateka. Unaona? Lakini ile hasira uko nayo, we cool down. Kwa sababu hata kama mimi nakukosea, nenda kwa chief, unamuita chief, anambia tutatuza hiyo mambo. Kama hii kitu si hasira, satani akaniingia, siwezi kufanya kitu, hata bibi yangu ndiye kuwa kazi haiko nyumbani. Lakini ni ile hasira tu, haraka haraka nikafanya kitu ikaniharibia wakati wangu. Hiyo prison sasa nilifunza mambo mengi sana. Nikanifunza kitu ya kwanza maboga na ukapenda ujuzi niko nayo. Kwa hivyo yani prison si mbaya vile. Mtu wa watu ndio wabaya. Sasa kile kitu sasa nang'ang'ana nayo. Sasa hivi ninapanda sukuma hapa nyumbani, nauza ya 10, ya mbao, spinach niko nayo, nauzia hapo ule anataka mti, nampatia mruvelia, menono, niko nayo hapo, kuna miti nyingi naweza patia mtu. Yaani kile kitu mtu anaweza kunisaidia ni ile pambo ya kupika spinach, sukuma, ya hii pombo ya dawa. Sasa hiyo nikupata hiyo ni nzuri sana. Kwa sababu natumia kachupa, nafanya na kachupa kama hii ya plastic lita moja hii ya maji. Unadunga na msumari kama yani unataka kama inashikwa ni ugonjwa sukuma kama spinach ndio na maji hivi. Kwa siku nauzanga 200, 300 kwa siku. Sasa nikupata hiyo mtungi ya pambo naweza. Unajua mtungi ya pambo inaweza kuingia mtungi moja na nusu kama mtungi moja. Sasa hiyo unashikilia yani unapika mzuri, kitu yako inaonekana kama iko smart.